Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu kemkem za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24 pindi ambapo ukiwa umesubscribe. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa timu zetu mbili hapa Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa Simba pamoja na upande wa Yanga. Sasa unafahamu kwamba mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanaendelea na umeweza kushuhudia kwa mara ya kwanza Tanzania ikiweza kuingiza timu mbili katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo baada ya Yanga kuweza kufanikiwa kufuzu kwenye kundi lao na Simba na wao kuweza kufuzu kwenye kundi lao, sasa wanaelekea katika hatua ya robo fainali. Sasa kuna wachezaji ambao wameweza kuibua mjadala mzito hapa. Nazungumzia wachezaji kutoka timu hizi mbili kubwa hapa nyumbani Tanzania. Mmoja ni Pacome Zouzoua kutoka katika klabu ya Young African na mwingine ni Clatous Chota Chama kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa baada ya Pacome kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya CAF pamoja na ligi kuu, pamoja na Chama kuendeleza kufanya vizuri katika mashindano ya CAF pamoja na mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, sasa umeibuka mjadala mzito ukiweza kuwahusisha wawili hawa, nani ni bora kuliko mtu mwingine na nani sio bora kuliko mtu mwingine. Ikumbuke ya kwamba Pacome Zouzoua ndio msimu wake wa kwanza tu tangu alipoweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, lakini kwa Clatous Chota Chama sasa ni miaka kadhaa akiwepo ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na kila ambao alikuwa imekuja waliweza kumfananisha naye. Ukiweza kushuhudia alipokuja Aziz Ki akaanza kumfananisha na Aziz Ki na wengine kibao. Sasa rekodi zinazungumzaje kwa msimu huu kati ya Pacome ambaye anashindanishwa na Clatous Chota Chama, nani ni bora kwa wakati huu ambapo sasa hivi mjadala huu umekuwa ni mkubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Sasa tutizame rekodi zinasemaje kwa upande wa timu zote hizi mbili na hususan rekodi za hawa wawili kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kati ya Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama katika msimu huu 2023-24. Hapa najumlisha kwamba kuna ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tukianza kwa Pacome Zouzoua wa Yanga. Sasa Pacome mpaka sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ana magoli 6 akiwa ameweza kutoa pasi za mwisho, yani asisti 3. Lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama katika ligi kuu ana magoli 4 akiwa ametoa nafasi za magoli ama asisti akiwa ametoa 3. Na ukija ukiachana sasa hapa hapa kwenye ligi kuu tayari Pacome anaonekana ni bora kuliko Clatous Chota Chama kutokana na hizi rekodi za msimu huu mpaka sasa. Ukija kwa Pacome kwenye upande wa kimataifa sasa nazungumzia ligi ya mabingwa, ana magoli 3 akiwa ametoa nafasi ya goli ama asisti 1. Hapo nazungumzia Pacome na magoli 3 kimataifa Na pia ana assist moja. Ukija kuna upande wa Clatous Chota Chama, Chama ana goli moja na pia ana assist moja tu mpaka sasa, yani nafasi ambayo ameweza kutengeneza ya mtu kufunga ni moja. Kwa hiyo kwa rekodi ambazo zinazungumza kwa msimu wa 2023-24, Pacome Zouzoua rekodi zinambeba, japokuwa ndani ya uwanja kila mmoja anafanya kwake kuweza kuisaidia timu yake kupata ushindi, lakini ukija kwenye upande wa rekodi ambazo zinachukuliwa na CAF kujua nani ni mchezaji bora na nani ni mchezaji wa kawaida, basi Pacome Zouzoua mpaka sasa rekodi zinambeba, si kimataifa wala si ligi ya hapa nyumbani, yani NBC. Pacome hana mpinzani katika upande wa rekodi. Wewe maoni yako ni yapi? Niandikie katika upande wa comment hapo, nami nitaweza kupitia kuweza kuchambua kila mmoja